Kumkamata huyo panzi. Akifanyiki mara moja, lakini anaanza kama anacheza. Ndivyo inavyokuwa. Yesu alipouona mji akaulilia. Yaani wakati watu wanacheka, watu wanafurahi, Yesu analia, anaomboleza. Watu wengi wamekuwa wakishangaa. Mimi ngoja niwaambie, mimi ni mtoto wa mchungaji. Baba yangu aliokoka miaka hiyo ya 80 mwanzoni. Mpaka sisi tunakuwa na akili, baba yetu alikuwa ameshaokoka. Na watu walikuwa, habari hizi za wokovu mnazoziona leo, wokovu sasa hivi umekuwa fashion. Kila mtu anaweza kusema ameokoka. Ni kama ukisema umeokoka sasa hivi ni heshima. Lakini kipindi kile haikuwa heshima, ndugu zangu. Nakumbuka nikienda shule ya msingi, wanafunzi wakiniona tukiingia masaa ya mapumziko, masaa ya wanafunzi kwenda kucheza, walikuwa wanaanza na mimi. Mimi ndo nafanyiwa tamasha kwanza. Wanasema, huwa mnalia nini? Huwa mnaliaje? Hebu tulilie kwanza. Yaani inaonekana kituko shuleni. Watu hawawezi kujua hatari zilizokuwepo. Nakumbuka nyumbani kwetu, huyu pale ni mdogo wangu, ananifata wa pili. Walikuwa wazazi wetu tukianza ibada ya nyumbani kuomba, majirani wote wanarusha mawe, wanapiga nyumba, mawe yanalia, kwa sababu kilikuwa ni kitu cha kushangaza. Leo hii watu inaonekana kama fashion, lakini nataka nikwambie, wakati mwingine baba yangu alikuwa anafanya maombi ya machozi, na wakati mwingine nilimshangaga baba yangu. Kuna kipindi alikuwa na shamba kule polini, nikakutaga amepiga magoti anaomba, na akawa ananitaja jina langu. Nikaenda nikamwangalia amezama analia. Nikatoka pale mimi mwenyewe nikataka kusema baba yangu amechanganyikiwa, mimi nina shida gani? Lakini nafikiri ashukuriwe Mungu, alikuwa anayaombea majira kama haya niliyosimama leo. Ndugu zangu, sikia niwaambie, ni jambo jema sana kutambua majira. Uwe mtu mzima, uwe kijana, uwe mwanamke, uwe mwanaume, usipotambua majira yatakayotokea baadaye, nataka nikwambie hujajua kilichokufanya uishi. Jana nikasema, na ukisoma kwenye mstari ule, sura ile kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 5 nilisoma jana. Ngoja niyarudie haya maneno. Nimesema wiki hii nina ujumbe na Meru, na Mungu amenipa nafasi, na ninajua popote Mungu anaponisimamisha naamini kwa habari ya mageuzi, na ninajua Meru kuna mageuzi, najua Nkule kuna mageuzi, najua mkoani Koli Bwana anakwenda kugeuza katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema Yesu, yani akasema, mstari wa 6, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo alitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo alitabomoshwa. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya sasa anayaongea Yesu.
Kama yale maneno tuliyasoma mwanzo, watu walikuwa wanamuonyesha Yesu majengo. Kuna mjengo ulikuwa umejengwa pale na Suleiman, na kwa kweli ulikuwa mjengo kweli kweli, ulikuwa umejengwa kwa mawe ya thamani, kwa dhahabu, yani kulikuwa kumepambwa. Alafu Biblia inasema watu kadha wa kadha wakaanza kumuonyesha Yesu majengo, wakasema, angalia mawe haya, angalia majengo haya yalivyojengwa, angalia yalivyojengwa vizuri, angalia magorofa haya. Biblia inasema Yesu akawatazama, akawaambia habari ya majira, habari ya majira yajayo. Akasema, sikiza niwaambie, mnayaona haya mawe, mnayaona haya mawe ya thamani yalivyopamba majengo? Zinakuja siku ambazo hizo siku zitakuwa ni mbaya, kwa sababu majengo haya yatabomoshwa, na yakisha kubomoshwa mawe yake yatasagwa, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wakati watu wanatazama mambo yanavyokwenda, wanajiandaa kupeleka watoto wao kwenye shule za gharama. Watu ambao Mungu amewaonyesha majira wanalia kwa sababu ya elimu inayoendelea. Wakati ambapo wazazi wanapeleka watoto shule, wazazi wanatafuta ada kwa jasho. Anasema mtoto wangu anasoma kwenye shule nzuri, lakini sikia nikwambie, usipokuwa kuona majira, Mungu asipokupa macho ukaanza kuona yatakayotokea. Nataka niwaambie watu wa Meru, nataka niwaambie watu mnaosikiza, ni changamoto kubwa sana. Biblia inasema Yesu alipoyatazama akalia machozi. Neno linalotafsiri kulia machozi Kiyunani linamaanisha kuugua kwa ndani, linamaanisha kutoa machozi kabisa. Mwana wa Mungu anayeitwa Yesu anatoa machozi, inamaanisha maumivu makali sana. Anapouona mji, anaona yanayotokea, anaona yanayoendelea. Wakati watu wanafurahi, Yesu mwana wa Mungu analia. Amekosekana mtu wa kulia, amekosekana mtu wa kuomboleza, amekosekana mtu wa kuona mambo yanayoendelea. Akaanza kulia kwa sababu ya mabaya yatakayowapata baadaye. Na hii baadaye inamaanisha majira. Ndugu zangu, ninyi mmekuwa ndugu zangu wa Meru. Hii haitakuwa injili ya kwanza. Nitasema Meru. Nasikia kusema Meru. Nasikia kusema na masazo ya Meru. Nasikia kusema na wazazi wa Meru. Nasikia kusema na wilaya ya Meru kwa habari ya mambo ambayo yamekusudiwa mabaya juu yetu. Ukimuuliza mtu yeyote anakwambia Meru haikuwa hivi. Lakini jana nimeongea, naongea tena. Kila mahali ninakoingia nakuta misiba. Na mimi Mungu amenipa neema moja. Kila mahali ambapo naingia ama nikianza kuongea na mtu, wanafahamu kule kanisani. Sifichwagi jambo. Mtu akianza kuongea na mimi anasikia kufungua moyo wake na kueleza. Mara nyingi nikiongea na watu wanasema mambo haya ninayokuambia sijawahi kumwambia mtu. Hayo ambayo hamjaambiwa ni magumu sana. Wakati mwanzo mwanzo tunafungua mahali hapa, nimesema jana na leo nirudie, sina haraka, nina siku 7. Tukaenda nyumba moja hapa hapa Meru, mwanamke mmoja anaongea namna ambavyo mume wake amefariki, lakini mume wake alikuwa tajiri sana Meru hii, na akatuambia mahali ambapo walikuwa wanatoa utajiri.
Anatuambia Meru hii, mimi mpaka nimeagiziwa hilo eneo ambalo walikuwa wanaweza kuingia kukafunguka wakazama. Anasema mume wangu utajiri aliupata kwa namna hiyo. Baada ya kufa mambo yamegeuka. Huyo mama anaishi maisha magumu sana. Lakini baada ya muda akapokea wageni wanaume kama watano wametokea Morogoro. Wakaja Meru yenu hii. Wamekuja mpaka wakagonga hodi bila kuelekezwa. Wanajua mpaka nyumbani. Wakamwambia mama, tumekuja, tunataka utusaidie kwenda mahali. Wewe ndo una funguo, utufungulie pale tuingie. Unaona kama ni kitu kidogo. Nawaambia Meru imebadilika. Kama ulikuwa hujui, basi nakupa taarifa kama mtumishi wa Mungu kwamba watu wanatoka mbali sasa hivi, hawaendi Tanga wala Sumbawanga, wanakuja kuchukua uchawi Meru. Na ni nyumba zenu mnazipita, ni watu wanakwenda makanisani, ni watu wanaabudu, watu wanasema Bwana asifiwe, lakini Meru imevamiwa. Mungu alipoanza kusema na mimi kwa habari ya Meru, nimelia mara nyingi. Ashukuriwe Mungu sasa ambaye amenipa nafasi ya kuhubiri Injili Meru. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilikuwa na mzee wangu wa kanisa, alichoka kusikia hayo mambo, aliumia sana. Tumeenda mahali pengine, tunaelezwa na vitu hivi vinafanyika. Nikashangaa, ngoja nishangae kidogo nikushangaza. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anajulikana kama mtumishi wa Mungu Meru hii. Mama huyo akatuambia, na fulani amekuwa akinitafuta, na huyo mama yuko kwenye hali mbaya, lakini vitu vinamfuata vinamwambia, ukikubali kutoa funguo utapona magonjwa yako. Siku moja anasema hicho kitu kikasema, basi kama hutaki kwenda tutakupa eneo la kupitia. Anasema nikiwa nimekaa nje nikaona pale mahali panaanza kuzama na kutitia. Wakamwambia ukizama hapo utatokea mahali hapo, alafu utachukua hivyo vitu. Tunasikiliza mambo yanayoendelea, lakini unaona watu kama hawana taarifa, watu kama hawana habari, watu kama hawataki kumsikiliza Mungu. Watu wanaishi kwa mazoea, watu wanaabudu kwa mazoea. Nimekuja kuwaeleza, kwa hiyo anayeabudiwa kwa mazoea sasa aanze kuabudiwa bila mazoea, aanze kutafutwa, anapatikana, anaweza kuwaponya watoto wetu. Mnaelewa habari ya Meru? Meru imemwaga damu nyingi sana, damu zimemwagika Meru. Nasikia wameuliwa watumishi Meru, na ninyi hamkufanya, ila wazazi wenu walifanya. Nasikia hivyo. Nasikia watu wamekatwa mashoka Meru. Nataka niwaambie tatizo letu sisi, na mimi Mungu ameniingiza. Ninaposimama hivi nikikutana na Meru, naona ni ndugu yangu. Naona utafikiri haya yote tumeyafanya pamoja. Nasikia maumivu mengi sana. Natamani Mungu aiponye Meru. Wazazi wetu walimwaga damu. Hapa Meru kumeshatokea vita tena ya makanisa, damu zikamwagika. Ndugu zetu, uponee wapi sasa? Ni nani atakayewaponya watoto wetu? Nashangaa watoto wengi wanageuka, wanaelekea ulevi. Wazazi wengi wana vilio, wana pressure, wana vitu ambavyo haviponi kwenye mioyo yao. Wamewazaa watoto wanawaita baba na mama, lakini sasa hivi hauamulii chochote. Ni mambo ambayo yanatokea yanaogopesha. Nimekuletea jibu, tambua majira na nyakati. Na nikwambie nyakati hizi ni za kutubu mbele za Mungu. Hizi nyakati nilizokuletea ni za kunyenyekea mbele za Mungu, ili Mungu aweze kuleta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niwaambie hakuna kitu kinachonyamaza. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Mimi ni mchungaji. Ninachunga kanisa sasa kwa miaka, nachunga kanisa kwa miaka ipatayo 14 ya kuchunga kwangu hapa Meru. Hiyo sauti ya maiki tafadhali. Leo inamekwaje kidogo? Jaribu kuangalia kama jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa mchungaji, siku moja nikaota ndoto inatisha sana, na ilikuwa inanielekeza kijijini kwetu, na ilikuwa ni ndoto mbaya. Nikaona eti kijijini kwetu amekufa mtu, alafu kijiji chote kikanifata, kikaniambia wewe ndio umeua. Nikawa nawashangaa kwa sababu sijawahi kuua, lakini wote wanasema aliyeua ni mtoto wa fulani. Nikashangaa. Wakati ninashangaa ndoto hiyo, nikatoka kwenye ndoto, nikatafakari kulikoni. Nikakumbushwa tukio ambalo lilitokea nikiwa na miaka 6 kule kijijini kwetu Bukoba. Wilaya inaitwa Muleba, kata inaitwa Kamachumu, kijiji cha Busingo. Nikapelekwa kuonyeshwa kitu ambacho nilikiona nikiwa na miaka 6. Unajua kilichotokea? Kuna ndugu yetu alikuwa mwizi, akaja kuiba kwa babu. Baba mdogo kipindi hicho anafanya kazi Mwanza. Aliporudi akachukua waizi wenzake, wakaja kuvamia kuua, kumuua ama kuiba. Baba mdogo akastuka mapema, wakakamatana humo ndani. Wenzake walipojua amekamatwa wakakimbia. Majirani wakakusanyika. Alafu akapigwa, akafia pale nyumbani, pale kwa babu mlangoni. Alipokufa kipindi kile polisi ilikuwa inaogopwa, wakakimbia watu wote wasije wakawa mashahidi. Mimi nikiwa mdogo natoka nyumbani nakimbia kuelekea kwa babu kusalimia, kwa sababu ni watoto, hayo mambo unakuwa hujui yanayoendelea. Nikafika pale nyumbani nikakuta mtu mzima amelala, alikuwa amepasuka vidole, alikuwa anatoa damu kwenye masikio, alikuwa macho yake yametoka, alafu amelala, kumbe ndo mtu kafa. Nikamuona nikiwa na miaka 6. Na tangia hapo damu ziliendelea kumwagika, damu ziliendelea kumwagika kwenye huo ukoo. Wakati nimeona ile ndoto iliyonitokea nikiwa Usaliva, Mungu akaniambia unapaswa kufanya kitu cha tofauti. Nenda ukawaambie watu waweze kubadilika kwa habari ya damu. Damu zinalia. Nawaambia damu hazinyamazi. Mtu yeyote anayetubu ndo damu inamuacha. Lakini damu ni kitu ambacho si cha kawaida. Kama ambavyo Mungu apendi kuona mtu anakufa katika uovu wake, vivyo hivyo atamani kuona tunaua kwa mikono yetu. Wengi wetu hata tulio mahali hapa, ukifanya utafiti utakuta babu yake alihusika kwenye uuaji wa hapa Meru. Ukija kufanya utafiti mzuri utakuta mume wake ameshahusika. Nimesikia wengine wamechomwa kwa moto.
na wanaishiwa kuwa wachawi. Jamani, hivi ni ubirije leo? Mtu kutokuwa na Mungu katika maisha yake ni hatari tu. Mungu asipokuwepo kwenye maisha yako unawaza uovu. Tumeshindwa kujua kwamba Mungu ndiye mpiganaji wa vita vyetu. Biblia inasema vita si vya kwetu bali ni vya Bwana. Sasa yale ambayo yametendeka kule yanakutesa na leo na utoki mpaka umekutana na Yesu, mpaka Yesu amekubadilisha, mpaka Yesu amekusaidia. Na wengine hawajui kama ni wanawake, umeolewa kwenye hilo boma, umefungwa pale. Na wewe uliyeoa, wenda umeoa boma la namna hiyo, umefungwa pale. Niwaambie, ili vitu hivi viondoke, tuzae watoto wenye akili, tuzae watoto wanaomtumaini Mungu, tuone watu wanamwabudu Mungu. Lazima tuamue kubadilika na kumgeukia Mungu. Sasa tumechoma watu, ardhi inanuka damu, tumeua, tumechinja watu kama kuku, ardhi inanuka, na unaona mambo yanaenda. Jambo moja ambalo linafanya watu washindwe kutambua majira na nyakati, kitu kinachowafanya watu kutambua majira na nyakati, mojawapo ni watu wanapokuwa wamepata mafanikio. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 21, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Mstari wa 19, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule ufurahi, ule unywe ufurahi. Mstari wa 20, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, mpumbavu. Hii ni kama mara ya kwanza Mungu kutukana mpumbavu. Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo ilivyo mtu aliyejiwekea, asiyejiwekea nafsi yake akiba, ajitajirishe kwa Mungu. Watu wanapokuwa wamefanikiwa, wanapolima mashamba, anapojenga nyumba, anapoona mambo yanaenda vizuri, hawazi habari ya majira yajayo, anaona mambo yameisha. Biblia inaongea, inasema hivi, mtu yeyote ambaye hajitajirishi kwa Mungu, ukaona mafanikio peke yake, ukaona kufanikiwa peke yake, ukaona mambo yamekaa vizuri peke yake, Biblia inasema usiwaze kwa habari ya mambo yajayo, usiwaze kwa habari ya kumfurahisha Mungu, usiwaze, usiombe, usifanye ibada zaidi, ukajishughulisha na Mungu, ukawa karibu na Mungu, lakini ukawa karibu na mashamba yako. Wengine wanagombania mipaka, wengine wanagombania mashamba, wengine wanagombania urithi. Biblia inasema huyo ni kama mpumbavu. Mtu wa namna hiyo ni mpumbavu. Na Biblia inaposema mpumbavu, Mnaelewa maana yake? Pumbavu ni yule ambaye hawezi kuelewa chochote kwa habari ya majira, hawezi kutambua. Biblia inasema sivyo, maana haya yote uliyojiwekea yatakuwa ya nani? Maana usiku wa leo majira yanaonyesha ni siku ya kuondoka. Ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Ndivyo inavyotokea. Tumepanga mashamba, tumejenga nyumba, tumefanya vitu vingi, lakini mpaka leo hakuna anayevifurahia. Nyumba umejenga mwenyewe wala uifurahii. Kila ninayekutana naye anakutana na vitu usiku. Usiku kuna watu wanaongea ndani na wala huwajui we mwenyewe. Vitu vinapiga bati, vinakusumbua. Unaona watu wanatoka asubuhi wakipiga mswaki lakini hawana raha. Nimekuja kuambia ninyi watu mnaonielewa, mnaonisikia, kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anaweza kugeuza kilio chako ikawa furaha. Walio ndani ya Yesu wakati huo tunafurahia, tukilala tumelala, hakuna mchawi wala kibwengo anayeweza kubweka katika maisha yetu. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale usa kwenye mikono yangu nimekamata wachawi kwa mikono yangu hii. Wanamshangaza mke wangu. Wakati mwingine namwambia leo tutakamata mtu, na tukimkamata anafikiri nitaenda kumtangaza kwa majirani. Na wengi ambao tumekutana nao hawapo duniani. Wala maombi hayo sinaga. Sijui kesho njoo na picha ya mchawi tunaua. Yaani wewe unayetaka kuua, Biblia inasema ukitaka kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, ondoa kwanza boriti. Na hivi vitu vimejaa jamani kwetu huku Meru, kule Usaliva vimejaa. Watu wanawaza habari ya kuua, watu wanawaza mauaji. I say kitu ambacho nitambua katika maisha yangu, injili yangu ni moja, anayenipigania ni Yesu Kristo. Ukiwaza kuniua mimi, labda umeweza Yesu aliyeko ndani yangu. Ukimshindwa Yesu, umemshindwa na Erasto. Ukimweza Yesu, umeniweza na mimi. Ni nani anayemweza Yesu? Mimi bwana, hivi vitu vya kijinga nilishaacha. Huwezi kunisikia. Leo hii, kesho tunachimba kaburi kuzika wachawi wote, na wanapozika ndo wanaongezeka. Kinachofanya kazi kwa mchawi ni roho, ni spiriti. Hata ukimzika ukaua, ile roho haifagi, itavamia mtoto wake. Ukiua mtoto itamvamia babu, ukiua babu itaenda kwa shangazi. Hamjawahi kuzika mapepo, mmezika miili ya watu. Nisikiliza niwaambie, ukitaka kiboko ni Yesu Kristo akae ndani yako. Akikaa ndani yako yote yanawezekana. Sinaga maombi hayo ya upuzi. Haleluya! Hey, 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 hey. Namtangaza Yesu Kristo ambaye yeye hakuna anayemweza. Ukimweza yeye basi umenipata mimi. Lakini kama unajua unamshindwa yeye, aisee Meru napita kwa kutoboa. Siogopi chochote wala sichanganyikiwi. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye juu ya watu. Haleluya. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko mailizi ya waganga wa kienyeji. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko mapepo na mashetani na mizimu ya Meru. Pe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ukisikiliza injili unaenda kulala vizuri. Leo amekuja mama mmoja ananiambia, mchungaji, yani nimelala mpaka nilipoamka usiku wa leo, asubuhi ya leo, nikaanza kuwaza hivi ni mimi au ni mwingine? Yaani mtu analala mpaka anajiuliza ni yeye. Ngoja niwaambie, kuwepo hapa ni faida.
Haujanielewa? Mwambie mwenzako kuwepo hapa wewe ni faida. Bwana asifiwe. Siku moja bwana, nikiwa nyumbani kwangu naona nataka kulala hivi, nikasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi, akanipiga ubavuni, akaniambia leo usilale, nenda kanisani. Leo ni maombi kanisani. Yaani Meru mtanaswa, wapelekee taarifa mnaowaogopa. Hapa cha kwao hakipo, kimekwisha. Kama mnawatambua wapelekee taarifa. Aliponipiga akaniambia nenda ukaombe kanisani. Nikamwambia mke wangu, na nina mke wa ajabu sana, ananielewa. Kama ni mwingine sijui kama angeweza kunielewa. Nikamwambia nasikia kwenda kanisani. Nikanyanyuka, nikavaa, nikaenda kanisani. Nikafika nikaomba. Tena maombi yalikuwa mazito kweli. Nasikia kama nasinzia. Nikasema hivi kilichonileta hapa ni nini? Nikaomba, nikaomba, usingizi mzito. Nikasema ngoja nibadilishe maombi. Nikapiga magoti, nikaanza kutembea kwa magoti. Namwambia Mungu nijulishe kilichokufanya usiniambie nipumzike, nije hapa. Nikaomba, nikaomba. Alafu kwenye saa kama 8:30 nikasema ngoja nipumzike kidogo ofisini. Nimefika ofisini nikalala. Nilipolala kitu kile kama kile kile kilichonigusa mwanzoni kikanigusa tena, nenda ukaombe. Nikatoka ofisini nikaenda nje, kulikuwa na nguzo fulani ya chuma kwenye lile jengo, nikaegama. Nikaanza kuomba usiku wa manane nikiwa nimeegama. Na wakati huo nilikuwa nimeshazunguka kanisa nikaliombea, sijui ninaombea nini. Baada ya maombi nikamuona mzee mmoja jirani amekuja, ananyata, anazunguka jengo, anazunguka jengo la kanisa. Nisikilizeni msije mkalaaniwa, vya kanisa havizungukwagi. Na nitangaze, juzi siku moja tunataka kuanza mkutano, mtu mmoja amekuja hapa akakata main switch. Nafikiri hii ilihusisha na vita ya mkutano kwamba watafanyaje. Akakata main switch akaenda nayo na kutangazia popote ulipo na mahali unaponisikia, mimi siaibishagi, usiaibishwe na Mungu. We rudi mpate mchungaji Erasto, mwambie ni mimi, wala sitakuitia shahidi wa pili. Huyu Yesu ninayemtumikia mimi mwenyewe namuogopa. Mimi mwenyewe ni muoga kwake, naogopa. Yule mzee akaanza kunuiza, anazunguka. Alipozunguka mara ya kwanza, mara ya pili, nikaenda nikakaa kwenye pembe ya jengo. Wakati anakuja akakuta tunalingana usiku wa manane. Ndo tutaelezana. Akaniambia, mchungaji ulali? Nikamwambia ujue sasa, kama wewe ambavyo ulalagi, kuna wakati silalagi. Niambie unatafuta nini? Akagonga miguu ikaanza kugongana, akatafuta kuzama, hawezi kuzama. Alafu akaondoka, akasahau nyumbani kwake. Nikaangalia, nikaanza kucheka. Huyo mzee alikaa nyumbani kwake zaidi ya wiki atoki, na akitoka akiniona natokea anahama. Ndio maana watu wao wanatuita wachawi. Sikiliza niwaambie, Yesu ni mchawi wa wachawi. Yaani wachawi wote Yesu ni zaidi. Haleluya! Kuna watu hawafurahi na sielewi kwa nini hawafurahi. Yaani mimi namnadi Yesu Kristo, namnadi Yesu anayeponya, namnadi Yesu anayeokoa, namnadi Yesu ambaye ana michanganyo. Hebu punga mkono namna hiyo. Hebu punga mkono namna hiyo. Yaani ninapotamka hiyo nguvu inaingia kwako. Bwana asifiwe sana. Haise. Yule mzee akaogopa, nasikitika kwamba hayupo. Alikuwa anafanyaga vituko. Waombaji wangu walikuwa wanaomba siku moja alfajiri, akaja kwenye dirisha, akaingiza kichwa, akatoa macho ili waogope. Mimi nikaona ni dawa inatengenezwa.
Yule mzee alikosa amani. Alikosa amani. Akaanza kuniogopa. Nasikitika, hayuko duniani. Hayuko duniani. Nimeona vituko hapa Meru yenu. Meru yetu. Nimeona vituko. Siku moja nikakamata kikao kinaendelea cha watu 7 usiku wa manane. Nimeenda kanisani niombe. Walichinja kuku ikashindikana. Wakatoa vitisho ikashindikana. Haisai Yesu mimi akiniongoza niende mahali. Kwa kweli Meru si kwetu, lakini naona ni nyumbani sasa. Maana nimeletwa na Yesu. Haleluya. Nikawakamata, nasikitika. Kikao cha watu wote 7 hawako duniani. Yaani mimi kusikia natangaza wiki hii ni wiki ya kuua wachawi. Mimi naona tutangaze wiki ya kuua dhambi. Hivi umechukia unafurahia. Unajua uchawi na ushirikina ni dhambi. Tukikomesha dhambi Meru, hakuna uchawi. Tukikomesha dhambi Meru, hakuna ushirikina. Anayetawala ni Yesu. Kama angekuwa ameokoka asingeroga. Kama angekuwa anamjua Mungu asingeroga. Lakini akiroga amjui Mungu. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Akutokee leo kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mwingine huyu sijui alikuwa ananiroga kipendwa. Tukiwa nyumbani kwangu, ofisi yangu ilikuwa karibu na nyumba. Akawa anakuja. Ngoja niviongee tu mvielewe. Wakati mwingine siviongeagi. Mimi naona shida ni dhambi. Mtu yeyote akiacha dhambi, I say hakuna. Mimi nawaambia hivi, nendeni popote mnapowafahamu waambie kuna kachungaji tena ni kafupi kanaongea, yani kwa kiburi tena kwa matambo. Haleluya! Waambieni zimebaki siku 5 na 5 tunahamia humo ndani. Na tukimaliza hizo zingine, haya maturubali, na kutangazia we turubali hautaonekana tena. Unajua si watumishi wa Mungu sio kama waganga wa kienyeji. Wanadai wanatajirisha, lakini wao wenyewe wanaingia kwenye vibanda. Hapana, Mungu wetu ni tajiri. Tutafumua jengo hapa hujawahi ona. Jengo la uhakika hapa. Yaani kazi ndo imeanza, kama unataka mshangilie Yesu. Sasa yule jamaa aweza akaanza kuniroga. Mimi ndo maana naogopa sana hizi imani za chumvi. Wangapi wameshatumia kwa jina la Yesu navunja nira? Yaani jina la Yesu haliaminiki, inabidi uichanganye kidogo na chumvi yako. Kwa jina la Yesu lakini chumvi. Mwambie mwenzako usimchukie basi mchungaji. Kwa sababu mimi nataka nikupe njia. Mimi natoa njia. Yaani mimi natoa njia. Yote haya ninayofanya, sina mafuta, sina furuto, sina chumvi. Jina la Yesu peke yake. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa ndio maana nastuka mimi. Mama yule bwana ananichukia, jirani yangu. Alichokifanya, kuna dirisha huku nyuma linakaga wazi. Alafu nikaingia ofisini kwangu siku moja, nikakuta meza yangu pale, yani ninaposhauria watu kuna chumvi. Nikamuita mke wangu, watoto walikuja huku, akasema hapana. Chumvi sasa hapa imetoka wapi? Tukapotezea. Anyway, nikataka kuwaza lakini nikapotezea. Ngoja tuendelee. Aisee, baada ya siku kadhaa Nikaingia nikaikuta chumvi. Nikamwambia mke wangu, njoo. Sasa nakutangazia hivi, huyu mchawi namkamata leo. Mke wangu akaniambia, wewe utamkamataje? Nikamwambia leo leo. Sasa alishazoea, najua muda wangu wa kufunga ofisi, huu muda mchungaji ameingia, huu amefunga. Nikabadilisha masharti kidogo, nikabadilisha ratiba. Nikaingia asubuhi, mchana nikaingia, alafu nikafunga mlango. Nikasema leo hatufungui wala hata hatuwashi. Nimemwambia mke wangu leo nakamata hii chawi, naikamata leo. Mke wangu akasema haya, utaniambia. I said tukaenda kusubiri mchawi ni kazi. Nikamsubiri saa 1, saa 2 niko gizani. Aji wanasubiriaga usiku. Na ndio maana tunawaambia hata ninyi mliokoka, injili ninayohubiri ni pamoja na watu waliookoka. Yaani hii inakata popote. Wewe unapopumzika eti unalala, delele zinapiga huko, unakuta umelowanisha kitanda. Jamaa ndio wako kazi. Saa 3, saa 4 aji. Saa 5, 5 kama na nusu hivi nikaona tochi. Sasa bahati mbaya nilipokuwa nimekaa nimeangalia dirisha, nikasema nimekosea kidogo, ningekuwa pembeni. Nilitaka aingize mkono alafu niukamate. Lakini yule mama akatoa pazia, anataka kufanya mambo yake, akakuta sura inang'aa imemwangalia. Nikamwambia kumbe ni wewe. Akazama chini ya dirisha. Nikaenda dirisha, nikamwambia nakuona umekaa hapa, ni wewe. Akatimua mbio, akakimbia, akaenda mahali pake. Na mimi nikatoka, nikasema nikimfuata huyu anaweza msingizie mchungaji. Nikasema siendi. Nikakaa mahali ambapo akitoka tu nimtangazie mara ya tatu. Mara tatu ni ukamilifu. Ushahidi umekamilika. Alipotoka mara ya tatu, maana alikaa kule karibu lisaa, na mimi nikasubiri ili asije akawa na kisingizia ajue nimemuona. Nikakaa pale, nikasubiri. Kumbe amekutana na majeshi ya Bwana yakatengeneza siafu. Hebu sema siafu. Kwa hiyo yule yuko gizani kule, siafu si unajua kawaida ya siafu, wakipandaga hawafanyagi vurugu kwanza. Ehe. Wanaenda kwanza mpaka kwa waheshimiwa. Wakishajua sasa wamemaliza, wanaanza. Yuko kule, yuko. Yaani Yesu anatumiaga, yani anatumiaga silaha yoyote. Yuko kule, yuko. Kwa jina la Yesu, hata kama mimi sipo, lakini jeshi la Bwana linaendelea, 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 linaendelea. Alipoliwa vya kutosha akatoka. Nikamwambia bado nipo na kuona. Sasa nyie hata wachawi tunataka waokoke, wapelekeni habari njema. Mimi sijaja kuua mchawi, nimemleta Yesu Kristo mwenyewe. Ukitaka kuue mwenyewe atakuua. Atakuua mwenyewe. Lakini mimi alinifundisha, washirika wananielewa. Sinaga neno mimi la shari. Hata ukinishinda nakwambia tumuombee, Mungu atamuokoa mahali pengine. Kwa nini mimi nikulaani? Kwenye kinywa changu sina laana. Unajua alipofanya hivyo, maana alikuja nikaona anapiga miguu chini, lakini ana mfagio, anajifanya eti anafagia, jamani, usiku wa manane. Akaingia ndani. Ugomvi wa kwanza ni mume wake, ulikuwa unaenda wapi? Akasema huko nje kuna siafu nyingi. Alipoenda nyumbani, kesho yake akaenda kumsimulia mama mmoja.
Kumbuka hapo ni mimi na mke wangu, wala siwezi kumsema. Akaenda jirani, akaanza kumwambia rafiki yake, anasema kielele changu, si mchungaji amenikamata. Amekukamata unafanyaje? Akasema. Jirani aliyeelezwa akawa anatembelea kila nyumba. Jamani sikilizeni, mchungaji amemkamata mama fulani uchawi. Anaenda pengine. Kwa hiyo tukiwa nyumbani, nilikuwa sipo, mke wangu anakuja kupongezwa. Jamani ongereni, jamani poleni, eti mchungaji kamkamata mama fulani uchawi. Aibu hiyo inatosha. Ndugu zangu, sikiza niwaambie, kinachotesa mimi nashughulikaga na dhambi. Ikiwa dhambi itaondoka kwenye maisha yetu, tutakuwa salama. Hatukimbizanagi na watu, tunakimbizana na kinachowatumikisha watu. Sikia nikwambie, utachelewa sana. We mwenyewe utakuwa mchawi vile vile. Unajua vitu vinavyotendeka leo, watu wanafikiri wako salama, wewe mwenyewe ni kama mchawi. Naomba uze chumvi uende uzitoe kwenye pochi yako, utupe mbali. Alafu akikwambia wanasema unajua chumvi inavunja nira. Yesu alisema ninyi ni chumvi ya dunia. Alichokuwa nakiongea Yesu, alikuwa naongea chumvi ni ladha. Inapoingia ndani ya chakula, chakula kinapata nini? Ladha. Wewe angalia tu siku mbili hapa, ladha ipo ama haipo? Hapa chumvi ipo ama haipo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kubeba machumvi. Mwingine akanijia akasema nimesikia, mwingine nilipomuuliza akasema ukienda kwa fulani, yani mchawi wake atakoma. Hebu sasa we nenda katafute chumvi ya mawe, mafuta, sijui udongo, sijui kila kitu. Ukifika hapo mchawi amekufa. Mimi sina shida na mchawi, nina shida na dhambi inayotumikisha nini? Mchawi. Yatambue majira na nyakati. Bwana apewe sifa. Tambua majira na nyakati. Nyumba yako ina amani, utalala vizuri. Bwana asifiwe. Tumeona sisi tumekuwa tukikusanya watu, wengine wanatoka kule, wengine mikoa. Amen. Hivi Meli yuko hapa? Meli yuko hapa? Meli, hebu unamwona ako katoto kazuri, hebu kageukie. Msichana mzuri kama yule. Asante mwanangu. Wazazi wake wako Rombo. Eti wamefika mahali wakachoka kabisa. Tatizo alilokuwa nalo kubwa. Wamechoka, wamefika mwisho. Mama ajui mtoto wangu jamani inakuwaje? Alipopata taarifa amemleta mtoto. Akasema, mchungaji, nimekuachia wewe. Sasa hivi mtoto tatizo limeisha. Yaani jamani Yesu. Mama anapiga simu kila leo ili aone kama tatizo limerudi, maana ni kila siku. Sasa hivi kapona. Wazazi wanasema jamani anakuja lini kutusalimia? Na sisi tunasema bado. Sumenipa nilee. Haleluya. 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 Natangaza Meru, walete watoto wako. Leta majina ya watoto waliotoroka nyumbani. Leta majina ya watoto waliokuwa vichaa. Watangazie ndugu zako. Kabla hatujatoka mahali hapa, tunataka kuona maajabu. Hey! Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kathleen yuko wapi? Hebu geuka kule nyuma. Hebu njoo mpaka hapa. Kimbia sasa, na wewe bado msichana mdogo. Tena huyu ni wa kwenu huku huku Meru. Huyu si wa kwenu? Nani anamfahamu? Nione mkono juu. Mnamfahamu? Jamani, Bwana asifiwe. Huyu zimeisha wiki ngapi?
Zimeisha wiki 2.
Zimeisha wiki mbili.
Huyu mtoto alikuwa anapigwa kamba. Wazazi wakitaka kulala anapigwa kamba. Yaani haiwezekani kulala mpaka afungwe kamba. Wakasikia wakamleta pale. Nikawahurumia wazazi hawajalala wiki nzima. Wao wenyewe nikawaangalia wamekosa matumaini. Wakamfikisha, nikawaambia nendeni mkalale leo. Wakasema kweli mchungaji? Nikasema kalaleni nyumbani. Leo Catherine unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Nani ametenda?
Yesu.
Jamani piga makofi na vigelegele. Yaani sikujuaga kama aka katoto ni kazuri hivi. Kumbe kanang'aa. Jamani Bwana asifiwe. Zimeisha wiki mbili, kichaa. Ilikuwa kichaa, watu wanashangaa. Lakini tulipomuombea, Yesu amefanya. Yesu ametenda. Yesu bado yupo. Tulitumia chumvi.
Hapana.
Sasa jamani, nikisema Yesu anaponya, natamani nione watu wanafurahia. Watu wanafurahia. Nikisema hakuna chumvi, ufurahie. Jamani amina. Jamani amina. Jamani wangapi wanampenda Yesu? Hebu sema karibu Yesu. Naweza mimi nikatangaza mpaka asubuhi. Na kesho mke wangu atatoa ushuhuda. Aliyekuwa na ukimwi, ukimwi ukakimbia. Ukiwaambia watu wengine wanasema, lakini mchungaji, huu ukimwi ulikuwa sio ule wa kawaida. Ulikuwa ni ule yaani kuna ukimwi ambao ni wa kawaida na usiokuwa wa kawaida. Mimi nawaambia hivi, mlete ndugu yako mwenye HIV hapa. Haleluya! Nasikia nguvu ya Mungu hapa. Nasikia uwepo wa Bwana hapa. Waleteni walevi hapa. Leteni majina yao hapa. Halafu tutawakamata katika ulimwengu wa roho. Na Bwana atakwenda kufanya maajabu. Pigia Bwana Yesu makofi, glory. Muulize mwenzako unajisikiaje? Muulize mwenzako unajisikiaje? Haleluya! Inua Yesu, inua. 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 Haleluya. Hebu naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Anatenda maajabu. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Jina lako libarikiwe sana. Ninajua umekuja mahali hapa ukiwa na huzuni sana. Najua wengine wanaogopa. Nasimama mahali hapa kunadi hapa natangazwa Yesu. Na ukirudi nyumbani wakusanye watu waje kwa Yesu. Naomba tusogee wote mahali hapa. Asibaki hata mmoja. Haleluya. Niombe hizo taa kama zingehamia huku. Hizo taa kama zingehamia huku. Ama vyovyote mtakavyofanya. Lakini naomba watu wote tusogee hapa. Sogeni. Sogeheni. Haleluya. Unaweza e Mwokozi. Unaweza e Mwokozi. Sema unaweza. Unaweza. Unaweza.
Mwokozi,
Una
Weza e Mwokozi,
unaweza. Unaweza.
weza,
Unaweza.
weza,
Unaponya, unaponya,
Ponya.
unaponya, unaponya, e Mwokozi, unaponya, e